Obe akota la mko tele kan.
Sisi majani haya miti yanapovaa nguo mapya, sisi tayari tumeshapita huko, tumeshasherehekea. Sisi huwa hatufuati hizo tarehe. Kabla mvua hii ya mwezi wa 12 haijaanza, tayari maandalizi yote tayari na sherehe inaanza. Etebe safi munae. Tukisubiri mvua inyeshe, hayo matunda yote yataporomoka na ile furaha ya sisi kusherekea itakuwa hamna.
Obe wahadzabe atuna kota sherehekea ehe.
Nasema sisi wakati wa sikukuu, wakati wa kumaliza mwaka, huwa kuna vitu ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kusherehekea. Tunatumia asali kwa sababu huwa kuna asali ambayo inaiva kabla mwaka haujafika. Alafu kuna midabi na kwanza
Ango babe.
na mibuyu amana haya na nyama.
E amana.
Alafu tunaitana kwa wingi kwa sababu ni nyama na mabuyu na asali. Lakini chakula ni ile ile, ila sasa tunakutana kwa kujumuika kwa pamoja. Kuna sehemu maalum ambaye kila kaya inatakiwa ifike pale, ambaye hata mwingine ambao kama yuko eda chini anaweza akajua tu kwamba wako wanasherekea, akalenga moja kwa moja kule, sio kwenda kwenye nyumba ya mtu.
Kakakate kakakate labda akabe.
Lakini siku hiyo sasa, sikukuu sasa, watu wote wameshakutana na wazee wa kila design wapo pale. Siku hiyo kama ni wanawake watashauriwa, naona waache kabisa na wakamatani mkono, na kama ni wanaume siku hiyo watakosolewa na watasameheana na maisha yao inaendelea kama kawaida, hawatafungiana tena bifu. Kama ni zawadi, naweza nikachukua mishale miwili nikaamua tu kumzawadia mwenzangu, nikasema sasa mimi kwa mwaka huu bwana nimeamua nikuzawadie mishale miwili ya sumu, au kwa mwaka huu bwana mimi nimeamua nikuzawadie upinde mpya hii hapa. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo sisi tunapeana zawadi. Kwa upande wa wanawake nafikiri wana maandalizi yao wanawake kwa wanawake. Kwa hiyo yeye kama ameona mwenzangu ya kwamba leo mimi nitamzawadia fulani kitu fulani, kama ni ushanga wanamshonea ushanga, ya kwamba namzawadia hii, ndio wao yeye ameshapanga.